Dada samani.
Bila samani.
Dada mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi. Dada samani, hivi unaishi maeneo haya?
Naishi mtaa huu.
Sawa, ni mwenyeji sana mitaa hii eti.
Ndio.
Sawa. Mimi unajua shida yangu nilikuwa nahitaji kuongea na wewe kama utanipa muda hata dakika 5 tu.
Maongezi gani?
Mimi maongezi yangu kiukweli mimi dada nakupenda. Nilikuwa nahitaji kukuoa kabisa. Kupeleke nyumbani.
Unanipenda, umeniona toka lini ukanipenda?
Kuna na siku nyingi napita pita haya maeneo na kuona. Ndio maana nilikuuliza wewe ni mwenyeji katika maeneo haya. Oh, ulivyosema ni mwenyeji, kwa kuwa nina siku nyingi napita pita na kuona, kwa hiyo kweli wewe ni mwenyeji, ndio maana nimeamua kupitia huku ili nikuone. Kiukweli dada yangu mimi nakupenda, yani uwe mke wangu kabisa.
Sawa, mi kuhusu hilo nimekubali. Lakini mbona imekuwa ni haraka sana? Labda utanipa muda kidogo nijifikirie.
Wewe mwanangu blaza, mwanangu cheki pisi alivyo alafu anakanda boya boya wa hivi mwanangu.
Oya.
Imekaje hapo mwanangu?
Ngoja, oya, oya.
Niambie bro.
Hebu ngoja tuingiepo basi. Umesikia?
Mwanangu nenda kamwage bonge la cheche mwanangu, mumiminie mpaka akukubali mwanangu we.
Ngoja, unaona vile nimevaa tu kwanza.
Na kuona na umejazia umependeza. Mwanangu nenda nenda.
Angalia nembo kwanza hiyo.
Wow, mwanangu tembea kamwage bonge la cheche mwanangu, jikubali.
Unaweza kunipa muda kiasi gani sasa maana?
Dada, mambo vipi?
Asante, niambie.
Upo poa? Eti, I see. Unajuaje wewe dada ni mzuri sana?
Kweli?
Eti.
Asante.
I see, uko mzuri sana.
Sawa.
Eh. Sasa mimi nashangaa. Unakaa na mtu kama huyu, anakutongoza kama huyu mtu huyu hapa, huyu hapa. Vipi? Anakuambiaje kwanza huyu? Anajipya huyu. Hebu niangalie kwanza mimi. Ndio mtu unajua mtu wa pesa. Hebu angalia hii nembo hii. Eh? Na kazi kule. Vipi? Labda dada umeolewa? Hujaolewa?
Sijaolewa bado, nipo kwetu.
Upo kweli? Basi mimi nina shida naye. Au vipi? Unajuaje dada? Mimi nataka nikubadilishie basi maisha. Umesikia? Mimi na magari na hela kama zote. Umesikia? Na maduka kama yote. Tena na sheli kama mbili hivi. Na mashine za kukoboa mpunga kama tatu hivi. Unajuaje? Kuna simu hapa imeni. Nitafuta. Hello. Kama milioni ngapi basi? Milioni 20? Basi waambie wanitumie hii kwenye namba yangu hii hapa. Hii. Kama milioni ngapi basi? Milioni 20? Basi waambie wanitumie hii kwenye namba yangu hii hapa. Hii. Jina itakuja nani? John Charles. Tena kuna mdada mzuri hapa. Yaani hapa naye hapa. Basi nitumie hiyo hela hiyo. Nitumie basi. Kuna mtoto mkali sana. Oh. Kuna mtoto mkali sana hapa. Hata atumie na mwenyewe.
Wewe.
Vipi wewe? Sinaongea na simu hapa.
Betri.
Betri ya nani?
Betri.
La kwangu.
Sasa ulikuwa unaongeaje hapo?
Si nilikuwa naongea. Nilikuwa na
Anaongeaje hamna betri?
Bosi, samahani, tunaweza tukaongea.
Sawa.
Mbona umevaa hivi?
Hamna shida, sema hapa nilikuwa nimekuja hivi kupiga piga kazi hapa, nilikuwa namsaidia maza. Ila sio mbaya. Vipi?
Sasa kuna watu nyumbani wameleta hela.
Wale jamaa wamefika? Lakini si niwaambia watume tu kwenye simu yangu au labda waliona ni bora kuja kuliko kutuma.
Na sisi hatuwezi kuipokea bila wewe.
Sawa, ngoja niende nikaweka saini basi.
Wewe. Wewe.
Wewe bosi wako anakutafuta wewe. Alafu wewe upo huku unapiga mitaa. Nguruwe zina wiki 2 sasa hivi hazijatoka hata nje. Na hizo nguo kasema bosi wako utazilipia kwa mshahara wako.
Oya bro, ushayakanyaga tu ng'oe nanga bwana. Twenzetu bwana, tushatimba.
Oya, hebu tuende. Ah, pita huko wewe. Ah.
Kwa hiyo nataka nguruwe wafe na njaa.
Dadangu unaona hivyo? Sasa huyo dogo yani ameniharibia kabisa. Unaona?
Jamani.
Ah.
Mpaka mimi nimeisha hasira bwana.
Eti dogo vipi hapo? Umekuja kuniharibia tu. Ah.
Wewe ulitaka wewe watu waendelee kuwadanganya wewe. Nguruwe kwe nyumbani zinakufa na njaa. Kazi tu kuwadanganya watu. Kwani wewe usali?
Nisali nini bwana?